Naam, anasema rawa Ibn Asakiri an Ibn Abbasi, amepokea Ibn Asakiri wa Ibn Abbasi anna nabiy sallallahu alaihi wasallam, kwamba mtume rehema na amani juu yake, kana ilikuwa rubama yawezekana nazaa kalansuwatahu, akavua kofia yake, fajaalaha sitratan, akaifanya kofia kuwa ni sitara baina yadaihi, mbele yake. Wa inda alhanafia, na kwa upande wa Hanafi, annahu ni kwamba la ba'sa bi salati rajuli, hakuna ubaya kuswali mwanamme hasiri rasi, kichwa wazi, hakuna ubaya. Wastahabu dhalika, na wamelipendelea hilo, idha kana lilkhushu, ikiwa mtu anataka khushu zaidi, basi kila kijipamba zaidi khushu ndio inakuwa mzuri zaidi, atavaa. Walam yarid dalilun, lakini haijapokewa dalili biafdhiliyati, inayoonyesha ubora taghtiyatu rasi fi salati, ya kufunika kichwa kwenye sala. Hadithi iliyokuja kuonyesha ubora haipo, kwamba ni jambo kubwa sana, hapana. Ikiwa ni katika kujipamba sawa sawa jamani, eh? Kwa hiyo kashfu rasi si katika aura, eh? Sharti la tano katika sharti la sala, istikbalu alqibla, kuelekea kibla ni sharti miongoni mwa masharti ya sala. Rawa Ibn Asakir ittafaka alulama, wameafikiana wanawavuoni wote ala annahu, ya kwamba yajibu ala almusalli, inawajibika kwa mwenye kusali an yastakbila almasjid alharam, aelekee masjid alharam huko, inda salati, pale anaposwali aelekee huko, ndio swala inakubalika. Likauli llahi taala, kwa ushahidi wa kauli ya Allah mtukufu wasema, fawalli wajhaka, elekeza uso wako, shatara, upande, almasjid alharam. Tuambiwa mimi na wewe hii, eh? Fawalli wajhaka shatra, elekeza uso wako upande. Mimi na wewe hatuwezi kuielekea Kaaba, tuelekeze uso upande huo tu. Tunaelewana? Maana tusije kufikiria kwamba hapa akikaa imamu kwa hiyo ndo kaitunga Kaaba hapa, maana usawa huu. Hapana. Kama utafuata hapa mathalan, uchukue chombo uende usawa huu, unawezekana kule ukaipita pengine darajani na huku tupo, eh? Lakini umeelekea upande ule kule. Kwa wale ambao hawako pale au hawakulazimishwa kwamba waielekee yenyewe au waelekee upande wa kule, shatara almasjid alharam, upande wa masjid alharam. Ama walioko pale lazima waitunge. Fawalli wajhaka, elekeza uso wako, shatara almasjid alharam, upande wa msikiti mtukufu. Wa haithu ma kuntum, na popote mtapokuwepo. Fawallu ujuhakum, elekezeni nyuso zenu, shatrahu, upande huo, yani masjid alharam, eh? Wa anil Barrai, na kutoka Barrai kala amesema, sallaina maa nabii sallallahu alaihi wasallam, tulisali pamoja na mtume rehma na amani juu yake, 16 shahran, miezi 16 au 17 shahran, au miezi 17 tunasali nahwa Baitul Maqdisi, upande wa Baitul Maqdisi. Yani mwanzo kibla, mwanzo watu walikuwa wakielekea Baitul Maqdis. Nasema tumeswali kwa muda wa miezi 17 au 16 tulikuwa tuelekea Baitul Maqdis hapo mwanzo. Thumma sarrafana nahwa alkaaba, kisha tukabeuzwa kuelekea upande wa Kaaba. Sasa kawa kibla kile kikafutwa, ikawa sasa wanaelekea Kaaba. Rawahu Muslim. Hukumul mashahidu lilkaaba, hukumu ya yule aliyekuwa amehudhuria pale kwenye Kaaba, hukumu yake ni ipi? Mushahid, shahid ni yule aliyekuwa yupo pale, hukumu yake ni nini? Wa ghairu almushahidi laha, na yule ambaye hayuko pale hukumu yake ni nini? Tupo. Almushahidu lilkaaba, yule aliyehudhuria pale kwenye Kaaba, yeye yajibu alaihi, inamuwajibikia an yastakbila ainaha, aielekee ainaha yenyewe kama yeye aielekee, asije akaipitisha pembeni. Ainaha, aielekee aini yenyewe, yani ile Kaaba yenyewe aielekee. Walladhi la yastati'u mushahidatuha, na yule ambaye hana uwezo wa kuhudhuria pale, yajibu alaihi, anawajibikiwa yeye an yastakbila jihatuha, aelekee ule upande wake iliko ile Kaaba. Maana mwingine yuko pale pale Maka, lakini hawezi kwenda pale.
Tuko pamoja eh? Sasa yeye halazimiki kwamba lazima aitunge aielekee yenye aelekee upande ule iliko Kaaba tu, hata kwa kibla kakipata. Kwa nini? Lianna hadha, kwa sababu hii ya kuelekea upande ule, huwa almaqduru alayhi, ndicho kinachowezekana kwake. Kama mie na wewe huku shekhi ambao tuielekee tuitunge, hatuwezi, twaijuaje kwanza? Ndio ambacho makduru alayhi, kinachowezekana kwake. Wala yukallifu Allahu nafsan, na Allah haikalifishi nafsi illa wusaha, ila kwa uwezo wake, na uwezo ndo huo wa kuweza kuelekea upande ule tu. Lakini nyingine, wa Abi Huraira anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam qala, kutoka kwa Abi Huraira hakika Mtume rehma na amani yake amesema, ma baina al-mashriqi wal maghribi kibla, ma ile sehemu ambayo baina al-mashriqi, iliyo katikati baina ya mashariki wal magharibi na magharibi, kibla, ndipo kibla kilipo. Hii kwa watu wa Madina na wale walio nyuma ya Madina kina sisi. Sisi kibla chetu pamoja na watu wa Madina, ma ile sehemu ambayo baina al-mashriqi wal magharibi, kati ya mashariki na magharibi. Mashariki ni huku magharibi ni hapa katikati hapa ndio kilipo nini? Kibla cha Madina. Na sisi na wale wote waliokuwa nyuma ya Madina, kibla chao ni baina al-mashriqi wal magharibi, manake kiko kaskazini. Lakini pia waliokuwa wako mbele ya Madina huko, kibla chao wao ukiipita walioipita Maka kwenda mbele, kibla chao vile vile ni baina al-mashriq wal maghrib, lakini wao wanaelekea kwa wapi? Kwa kusini. Sio kama nafahamika? Sio kwamba dunia nzima tuelekea huku, kuelekea ni ile Kaaba. Kwa zile nchi ambazo ziko huku ina maana zitaelekea mashariki, zilizokuwa ziko magharibi, mashariki zitabidi zielekee wapi? Magharibi. Zilizokuwa kaskazini zitaelekea kusini, zilizokuwa kusini zitaelekea kaskazini, zilizokuwa ziko sijui ndio mnaita sijui kusini ya magharibi, ina maana wao watapembea pemba kidogo. Ma baina al-mashriq wal magharibi kibla, sema ile sehemu ambayo iliyokuwa katikati baina mashariki na magharibi ndio kibla. Hadithi rawahu Ibn Majah wa Tirmidhi, imepokewa na Ibn Majah na Tirmidhi. Wakala akasema hasanun sahihu, hadithi ni hasan tena ni sahihi. Wakarahu al-Bukhari, tena akaikubali Imam Bukhari hadithi hiyo. Hadha, lakini akasema hili, anasema shekhe ya kwamba katikati baina ya mashariki na magharibi kibla, binisbati li ahli al-Madina, ni kwa mnasaba ya watu wa Madina, wa manjara, na wale waliopita majarahum, kwenye mapito ya watu wa Madina. Kwa mfano ka ahli Shami, kama watu wa Sham, na wao kwa hivyo kibla chao ni huko huko, waljaziratul, na jazira huko, wal Iraki pia, hao wote kibla chao ni baina ya mashariki na magharibi, hapo katikati, kwa maana kaskazini ndio kibla chao. Wa amma ahlul Misri, ama watu wa Misri wao, fakiblatuhum, wao kibla chao baina almashriki wal junubi, wao kipo katikati baina ya mashariki na kusini. Misri kibla chao wao kipo wapi? Baina ya mashariki na kusini, kwa maana ni hapa kusini, mashariki, hapa katikati. Wa amma al-Yaman, ama watu wa Yaman wao, fal mashriku, mashariki, yakunu an yamini almusalli, mashariki inakuwa kuliani wa mwenye kuswali, wal magharibi an yasari, kama sisi vile na narudia Anasema wa amma al-Yaman, ama watu wa Yaman, fal mashriku, mashariki, yakunu an yamini almusalli, mashariki inakuwa kuliani ya mwenye kuswali, wal magharibi yasarihi, na magharibi inakuwa kushotoni kwao, ni kama sisi mashariki tukiswali sisi inakuwa kuliani kwetu huku, si ndio? Na magharibi inakuwa kushotoni. Kwa hiyo na Yaman vile vile na wao. Wal Hindi, ama Hindi huko bara Hindi, yakunu almashriqu khalfa almusalli, wao wakielekea Kaaba, mashariki inakuwa nyuma ya mwenye kuswali, wal maghribu amamahu, magharibi mbele yake. Maana kwa kibla chao wanaelekea magharibi, kwa mujibu ile nchi ilivyokaa. Wa hakadha, na utaratibu uko hivyo. Bima tu'rafu alqibla, Sasa kwa mambo gani tutakayotumia tukakijua kibla? Maana saa nyingine huwezi kujua, unaweza ukatembea maeneo ukawa hujui kwamba hapa ni mashariki, huku ni magharibi. Kuna wakati huwezi kujua. Kwa mfano, umekwenda huko maporini huko mbali sana, na pengine kuna mawingu, jua hulioni, maana kama jua linatoka ni rahisi tayari, eh? Lakini kuna mawingu, hujui kaskazini wapi wala kusini, wala hujui mashariki wapi. Unajuaje kibla? Kitu gani ambacho yu'rafu kibla, kitafahamisha kibla kujulikana? Asema kullu baladin, kila mji lahu adilla, una dalili zake. Kila mji una dalili zake zinazojuilisha kibla. Takhtassu bihi, zinahusika mahsusi kwa dalili hizo. Yu'rafu biha, hujuilikanwa kwa kutumia dalili hizo alkibla. Kila mji una dalili zake. Kullu baladin, kila mji lahu adilla, una dalili zake. Takhtassu, ambazo zinahusika bihi, dalili hizo. Yu'rafu biha, hujuilikanwa kwa dalili hizo alkibla, kibla. Wa min dhalika, miongoni mwa hizo dalili almahariba, hizi mihrabu hizi, mahariba hizi, si ndio? Wewe ukienda popote, ukiingia msikitini, basi ukikuta huelekei huko, tupo ufungwe macho sasa, upandishwe ndege ukateremshwe Marekani kule kwa mfano. Ukishuka pale, jamani, swali tayari, haya msikiti ule pale, ukifika wala huulizi kibla, ukiona tu unajua hii ni dalili yako kwamba ni kibla, eh? Lakini sasa vinabomolewa baadhi ya watu, au sio? Hata waliobomoa pia wajua, kwa sababu huweka alama hapo, inakuwa hakuna ilo chumba tu, eh? Lakini kwa ndani kunakuwa kuna alama inayoonyesha kwamba hichi ni nini? Ni kibla. Hiyo dalili moja inayoonyeshea kukijua kibla. Almahariba ni jamu ya mihrabi, eh? Hizi maharibi, mihrabi hizi, allati, mihrabu ambazo nasabaha almuslimuna, wanaziweka Waislamu fil masajidi, ndani ya misikiti. Hizo mihrabu ni dalili moja ya kukijua kibla. Wakadhalika baitul ibra, hivyo hivyo nyumba ya sindano, kwa jina jingine inaitwa busila. Baitul ibra, si ndio? Ibra si sindano. Kuna chombo sijui mwakihitaji, kuna chombo kile kimekaa kama saa, kina mshale hivi, ukikiweka hapa kinaonyesha kaskazini, kusini, kibla. Mshakifahamu? Twakihitaji. Waarabu wanaita baitul ibra au busila. Sheikh anakuambia compass direction. Na dira. Hiyo shekhe la kizungu sana, tutalisahau sana hiyo. Maana mimi sasa kuna marejeo nishalisahau. Dira. Mshaelewa jamani, eh? Kuna chombo fulani ambacho ukikieka kinakuonyesha huko kibla. Kiko kama saa hivi. Mshakifahamu jamani? Waarabu ndo wanaita Baitul Ibra, kwa jina jingine inaitwa Busila. Basi ukiwa na hiyo popote pale ukiiweka inakwambia kibla huku. Hizo ni katika dalili ambazo zinaonyesha kuweza kukijua kibla kilipo. Kwa sema wakadhalika Baitul Ibra, hivyo hivyo hiyo Baitul Ibra ambao mabano kaeka albusila, yani ni busila, hiyo dira, pia inakufahamisha kibla. Hukumu man khafiyat alayhi, hukumu ya yule ambaye khafiyat alayhi, kimefichikana kwake kibla. Khafiyat alayhi nini? Ay kibla. Kuna mwingine yeye hana busila na wala haswali msikitini, akaona hiyo maharibi, pengine yuko porini anataka kuswali, busila hana, hiyo dira hana, wala hana mihrabi, haijui iko wapi, atakaa sali kibla hakijui kiko wapi, kimefichikana kwake. Hukumu yake ni nini? Man khafiyat alayhi, yoyote ambaye zitafichikana kwake adillatul kibla, dalili za kibla kujua, lighaimin, kwa sababu ya mawingu pengine, au dhulmatin, au pengine kiza ni usiku mathalan, kwa mfano, wajaba alaihi, itamuwajibikia yeye an yasala, aulizie man, mtu ambaye yadullahu, ambaye atamfahamisha yeye alaiha, juu ya kibla hicho. Atafute mtu amuulize kama yupo.
Fa in lam yajid, kama hakumpata man yasalu wa kumuuliza, ijtahada, ajitahidi mwenyewe kukitafuta kiko wapi. Wasalla, halafu atasali ila aljihati allati, kwa kuelekea upande ambao addahu, uliompelekea yeye, ilaiha, kwenye upande huo, jitihaduhu, jitihada yake, yani kule jitihada yake ilikomuonyesha huku, basi aswali kwa kuelekea kule. Fa in lam yajid man yasaluhu, kama hakumpata wa kumuuliza, ijtahada, ajitahidi mwenyewe kukitafuta kibla, wasalla, na atasali ila aljihati, kwa kuelekea upande lati ambao adahu, uliomuonyeshea yeye, ilaiha, kwenye upande huo, jitihaduhu, zile juhudi zake zimemuonyesha ni huku, aswali aelekee huku. Wa salatuhu sahihatun, na sala yake itakuwa sahihi. Wala i'adata alaihi, na wala hataki kuja kuirejea tena sala ile. Hata akija akigundua kumbe siko kule, harudii tena ile sala. Hata walau tabayyana lahu, hata kama itambainikia yeye khutuuhu, itambainikia kosa lake kwamba kule nilikosea na ndiko, kumbe nilikosea siko. Baada alfiraghi, baada ya alishamaliza minasarati kuswali, harejei sala ile tena. Fa in tabayyana lahu alkhata'a, je, ikitokezea imembainikia kwamba kakosea kibla athnaa salati, katikati ya sala. Huyu wa mwanzo kafanya juhudi kaona ni huku kwa mfano, akaswali kamaliza, kumaliza akaona kumbe siko, nimeelekea kusini huku kwa mfano, basi swala imepita, harejei tena. Lakini je, mtu ambaye yeye kafanya juhudi kaona kibla kiko huku kwa mfano, akasali, hajamaliza sala, katikati akamji huku siko. Yawezekana pengine aliswali katuo lilikuwa hakuna mawingu, lakini sasa katikati jua limetoka, akaona kumbe mashariki huku, magharibi huku, akajua kumbe nimekosea mimi, pengine kaelekea jua, si ndio? Kafanya juhudi akaona kibla huku, kaelekea, mara pengine wingu limeondoka, jua limetoka, ona kalielekea jua. Kwa kwetu kile jua kibla amekikosa. Katikati ya sala imembainikia kwamba kakosea kukikosea kibla, sala hajamaliza, yumo katikati ya sala, afanyaje huyu? Istadara ila alqibla, ageuke kukigeukia kibla, wala yanqatu salatu, asikate sala yake pale pale tu. Si ulielekea huku mfano, unageuka tu, sijui shoto geuka Prr, unageuka huku umeelekea ndani ya sala yako, usikate sala kwamba ukate sala uanze tena, unageuka tu. Kule Madina si kuna msikiti unaitwa Masjid Kiblataini, si ndio? Kama kesi kama ilitokea wakati wa mwanzo watu wanaelekea Baitul Maqdisi, ile amri ya kuelekea Baitullahil Harami ilikuja kule, Mtume kamtuma mtu ende akawambie masjidi kubwa, masjidi kule sijui masjidi kubwa kule Madina. Walikuwa ndani ya sala asubuhi, jamaa akaba, jamani, imeshuka aya kwa Mtume kwamba watu waelekee Makaba, geukeni. Wakageuka ndani ya sala zao. Kuna msikiti ukaitwa Masjid Kiblataini, mko na kibla kiwili. Kibla cha kwanza kilikuwa cha Baitul Maqdis, kikawa hicho chengine. Kwa hiyo ukikuta umekosea kibla ndani ya sala yako, unageuka tu kukielekea kibla kilipo, basi ukate sala yako. Istadara ila alqiblati wala yaqta'u salatahu, asikate salatahu, sala yake. Fa an ibn Umar radhiyallahu anhuma, kutokana na Abdullah bin Umar Allah amridhie na baba yake, kala amesema, bainama nasu biquba, watu walipokuwa Kuba. Kuba ni eneo la Madina kule katika sehemu inaitwa Kuba. Walipokuwa huko, fi salati subhi, katika sala asubuhi, idh jaahum atin, tahamaki jaahum, akawajia wao ati mjaji. Jaahum, aliwajia wao ati mjaji, fakala, akawaambia hivi, inna nabiyya sallallahu alaihi wasallam, hakika mtume rehma na amani juu yake, kadi unzila alaihi, imeteremshwa kwake yeye, lailata, usiku huu, Qur'anun, imeteremshwa Qur'ani usiku. Wakadi umira, ameamrishwa, an yastakbila Kaabata, an yastakbila Kaaba, ameamrishwa aelekee Kaaba. Kwa hiyo fastakbiluha, jamani na nyie ielekeeni. Wakanat ujuhuhum, na ilikuwa nyuso zao ila Shami, wameelekea Sham. Wakati huo ndio maana Sham huko ndio unaelekea Baitul Maqdis. Fastadaru, wakageuka ila alkaaba, kuelekea Kaaba. Hadithi muttafaqun alayhi, wameafikiana Bukhari na Muslim. Thumma, kisha, idha salla, Bilijtihadi, mtu kasali kwa hiyo juhudi aliyoifanya kwamba kajitahidi kaona huku ndio kibla, akasali kwa huku alikoona yeye ndio kibla. Bijtihadi, kasali kwa juhudi yake, ila jihatin, kwenye huo upande ambao aliyouona, lazimahu i'adatun alijtihadi, atalazimika arudie tena kujitahidi, idha arada salatan ukhra, anapotaka kuswali swala nyingine. Yani ni hivi, kwa mfano magharibi ulikuwa kibla hujui, ukafanya juhudi ukaona kibla kiko huku, unatakiwa uswali huku, umeswali mpaka umemaliza, tupo eh? Ikafikia wakati wa kuswaliisha, si ndio? Hutaki kuelekea tena kwa asi nilisema huku, ufanye tena bidii tena kutafuta tena. Ikiwa tena juhudi yako itakupeleka huku huku sawa, lakini kila ukitaka kuswali ujitahidi tena kukitafuta tena, sio tena kwamba pale nilishafanya juhudi nilishakijua kiko huku, kwa dhana zako ulikuwa huna uhakika, kwa sababu tena ikawa sala zote huko huko. Kila ukitaka kuswali utafute tena ndiko huku au wapi. Tuko pamoja? Usijione ndio kushapata kibla tena chako, kibla chako mfukoni. Lazima iada jitihad, atalazimika arudie kujitahidi kukitafuta tena, idha arada salatan ukhra, anapotaka kuswali swala nyingine. Fa in taghayyara ijtihadu, sasa ikimbadilisha jitihada yake, amila bithani, ataifanyia kazi ile juhudi ya pili. Juhudi ya kwanza ulipojitahidi uliona ilikupeleka kibla huku, lakini sasa watakaswaliisha ukatafuta tena ukaona kumbe kule siko, huku ndio ndiko. Basi unatakiwa hii juhudi ya pili ndiyo uifanyie kazi, ile ya nyuma inakuwa mansukhu, manake utaitumia hii ya pili, kwa maana utaelekea kibla hicho ulichokiona mara ya pili. Wala yuidu ma sallahu bil awwal, lakini hatakiwi kurejesha ma ile ambayo sallahu aliyoiswali yeye bil awwal, kwa ile juhudi ya kwanza, kwamba niliswali kwanza kwa huku, nilielekea kusini nikaona ndio kibla, maisha nataka swali tena, nikatafuta tena nikahisi huku siko, ni huku, huku nilikosea. Basi hii swala hii niliyoswalia nikaelekea kusini hairejeshwi tena, ila kwa swala ile ya wakati ule utaelekea kule ambako juhudi yako ya pili imekuonyeshea. Tuko pamoja? Basi tuwekeni hapa inshallah, tutakuja kuondoka mata yaskutu listikbali. Kama kuna swali tuulize.